Ah, Muthoni amenena neno langu sana, kwa hivyo nikajua ya kwamba tulikuwa tumetayarishwa vyema. Bwana asifiwe sana. Neno litatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, that is Second Kings from verse 1. The theme is the jealousy of God. The jealousy of God, ama Mungu mwenye wivu. Angalia tusome. 1 from verse 1. Yote mpaka mwisho.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu Moabu hakuasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, "Nendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu." Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya mtumishi, "Ondoka uende ukanene na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa." Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, "Mbona umerudi?" Wakamwambia, "Mtu aliyetoka akaona akanena nasi akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie, Bwana asema hivi, Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, "Je, mtu yule aliyotokea akanena nanyi akawaambia maneno haya alikuwa mtu wa aina gani?" Wakamwambia, "Alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka la ngozi kiunoni mwake." Naye akasema, "Ndiye yule Eliya mtumishi." Ndipo mfalme akamtuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akawaambia, "Ee Mungu, ee mtu wa Mungu, mfalme asema ushuke." Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, "Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto katika mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako." Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, "Ee mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi." Eliya akajibu akawaambia, "Ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbingu ukuteketeze wewe na 50 wako." Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, "Ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni mwako, machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako." Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, "Shuka pamoja naye, usimwogope." Akaondoka akashuka pamoja nao hata kwa mfalme. Akamwambia, "Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda,
Ahazia na Elija. Na wakati huu Ahabu amekufa, sasa ni wakati wa Ahazia kutawala. Na neno linasema ya kwamba Ahazia alianguka kutoka chumba cha juu cha nyumba yake mpaka chini, na akawa mtu ambaye alikuwa ameumia mwili wake. Na wakati huu ametuma watu ambao watu wake na kuambia, endeni mkaulize Beelzebubu, Mungu wa Ekroni, kama nitapona. Na wakati ambapo wanaondoka, Roho wa Mungu anamnenea Eliya na anamwambia kwamba aende awasimamishe na atumane ripoti kwa Ahazia kwamba hatapona. Bwana asifiwe sana. Na wakati huu hao the messengers that were sent went back, na wakaenda wakarudisha ripoti na wakasema ya kwamba wamepatana na mtu mmoja, na akauliza huyu mtu alikuwa amevalia nini?
Amen.
Wakamwambia, na mara moja Ahazia akajua ya kwamba ni Elija, na akamwambia huyo ni Elija Mtishbaiti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akatumana tena, akatuma kundi la kwanza la watu 50, akamwambia endeni mniletee Eliya. Eliya ambaye tulisoma wakati uliopita ni Elija ambaye alikuwa anapotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa tunaona Eliya mwingine ambaye hata hatoki mahali yuko, wanakuja 50 na anaitisha moto kutoka juu. Anaambia kama mimi ni nabii wa Mungu, basi moto utoke juu ukuje uwateketeze. Na wale 50 wakafa. Wakati ambapo hawa walikufa, Ahazia akatuma wengine pia 50. Nao pia kufika, jambo lile lile likajirudia, nao pia wakafa. Sasa ikatuma kundi la tatu. Kundi hili, yule ambaye alikuwa mkubwa wao akaenda akamwambia, hapana, tuhurumie, hurumia maisha yangu na ya watu hawa, tafadhali njoo ukamwone mfalme. Naye malaika wa Mungu anakuja anamnenea Eliya na anamwambia, enenda, hakuna ubaya wowote ambao utakupata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anapofika anamwambia, kama vile nilivyonena, kwa sababu ulienda kuwatafuta miungu wengine, basi hata kitanda ulichokilalia hautatoka, utakufa. Today I want to speak about the jealousy of God. Mungu hataki kupimanishwa na mtu ama kitu chochote katika maisha yako. Anything that takes the place of God or anyone that takes the place of God in your life, God will fight or God will fight. That's idolatry. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunasema ama tunaelewa kuhusu vile Ahazia alienda kutafuta miungu mingine, lakini kwa sasa, kwa sababu hatuendi yale ambayo tumeweka kipaumbele katika maisha yetu zaidi ya Mungu yanakuwa miungu mingine mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapa ni jambo hilo lilipomfanyikia Ahazia, basi kwa sababu ya wivu, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kuna watu huuliza, Mungu anasema tusiwe na wivu. Kwa nini anasema yeye ni Mungu mwenye wivu? Bwana asifiwe sana. Wivu ambao anaonelea ni kwamba zaidi yangu pasikuwe na mtu yeyote ama kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ambacho kitachukua nafasi yangu katika maisha yangu. Na wakati huu Ahazia kwa sababu ya kwenda kutafuta miungu mingine, basi maisha yake hayakuokolewa kwa sababu Mungu alikasirika kwa sababu ya kitendo hicho. Kwa hivyo wakati Mungu alikasirika, basi akatumana akamwambia, hata hicho kitanda ambacho unakilalia, basi hutaamka, utakufa. Na neno linasema kama vile Eliya alisema, basi Ahazia akafa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona watu wawili, mmoja ni Eliya, mwingine ni Ahazia. The power of God is manifested through Elijah. Kwa sababu wakati ambapo anaitisha moto kutoka juu, si ni nguvu za Mungu zinaonekana.
Amen.
Mungu alitaka kuonyeshana nguvu zake kupitia kwa Eliya, ya kwamba ulienda kutafuta miungu mingine ukaniacha hapa, na mimi nina nguvu na uwezo wa kukuponya. Uliacha Mungu Israeli ukaenda kutafuta miungu Ekroni. Si mimi nina nguvu ya kukuokoa? Si mimi nina nguvu ya kukuponya? Si mimi nina nguvu ya kukuinua? That is the same thing that God is speaking over our lives. Ya kwamba Mungu hataki uweke kitu chochote mbele ama zaidi yake. Anything ambayo unaweka mbele za Mungu, be assured that God will fight.
Kwa kũhũra wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. He wants to be the Alpha and the Omega. That means that God wants to have a relationship with you more than anything else. Ya kwamba wakati unaanza chochote, Mungu awe mwanzo, Mungu awe katikati, Mungu awe mwisho. Wakati unapoamka asubuhi ni Mungu. Wakati ambapo umelala usiku, unaomba uombe uombe, basi hautasema sitaamka. Ni wakati wa kutafuta Mungu.
Beginning. So in the beginning of your pastor, God. In the beginning of your job, God. In the beginning of your family, God. In the beginning of your children, God. In the beginning of everything, God. In the beginning of your business, let God. He who creates. Let God. Let God. In the beginning, God. Before you start that business, go first to your secret place and ask God, what do you want me to do? Unajua unaweza kuwa unaomba kitu yenye Mungu hataki. On Sunday tulikuwa tunaongea na tukasema ya kwamba unaweza kuwa unaomba baiskeli na Mungu anataka kukupea gari. Sasa anashangaa nini inakusumbua. So in the beginning, God. Unaweza kuwa unang'ang'ana kile ambacho unang'ang'ania sicho Mungu anataka katika maisha yako. That is why God says in the beginning, then God. Before you start that business, let God. Before you go to that marriage, God. Before you raise those children, God. He who gives the knowledge on how to raise kids. Kuna watu wengi wanalea na watoto wanapotea. Kwa hivyo in the beginning of kulea hawa watoto, wacha Mungu. Wakati ambapo unaanza ministry, God. Wakati unamwagilia haya mafuta, Mungu. Mwache Mungu, mpende zaidi ya hizo vitu zote. Hata akikupea hiyo ministry, before that ministry, let go. Ya kwamba utapenda Mungu zaidi ya every title that God can. That you can go before God and surrender everything to Him. He who has the power to create, and let Him create. Let Him create. Give Him time to create. Wakati mwingine tuko na haraka, tunakosa kumpa muda wa kutengeneza. What do you think was going in the mind of Joseph wakati alikuwa gerezani? Wewe unafikiria mawazo yake alikuwa anafikiria aje? Anaona mwaka imeisha, ingine imefuata, ingine imefuata. But the relationship that God had with Joseph haikuisha. Hata akiwa gerezani, labda alikuwa anaamka anamwambia bado ungali Mungu. Hata kama niko hapa, you are still God. Hata kama sioni njia, bado wewe ni Mungu. Hata kama sioni nitatokea wapi, ile najua ni ya kwamba vile umesema utatenda lazima utatenda. God. And one night he slept, not knowing that the following day, hakuwa anajua siku hiyo ambayo aliamka ilikuwa ni siku yake. Alilala bila kujua, aliamka bila kujua, lakini Mungu wa Israeli alikuwa amepanga mikakati, akakujiwa asubuhi, akaambiwa mfalme anataka kukuona. Jambo labda hata alikuwa tumefikiria kwa tumepita kwenye mawazo. Lakini Mungu alikuwa ashatengeneza ya kwamba siku imefika, hautakaa gerezani tena. Siku imefika, milango ifunguke, siku imefika, uone njia sasa, siku imefika ukakule na watu. Ona tutiiragwo nĩ warĩ gĩtĩkĩrĩtwo nĩ igũrũ. I think I huwa tunahitaji. Lakini God can fight anyone for your peace. Nimesema Mungu anaweza piga watu akuondoe kwa sababu yako. Because of the relationship that you have with God, the jealousy of God will fight anyone who comes on your way so that you have somewhere to sit on. If it is in the palace, you will get to the palace because God will fight anyone and everyone who stands on your way. Ngai akorwo na Glory. That is what God wants. Ya kwamba unaangalia maisha yako, unaangalia situation yako, unaangalia mahali unaenda. Then you go kneel before the King of Kings. Unaenda unapiga magoti mbele za Mungu. Unamwambia kama sio wewe, kama hautanitoa hapa, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngĩruta. You surrender all of you to get all of you. Wakati Hezekia alitumiwa barua na Senakeribu mfalme wa Ashuru, neno linasema ya kwamba alichukua barua ile akaipeleka kwenye madhabahu, akaenda akaitandika hapo mbele za Mungu wakiwa na Isaya. They started to pray, na akamwambia, hii barua si mimi nimeandikiwa, ni wewe umeandika. Akajiondoa. Hii si mimi, wametusi Mungu wa Israeli, lakini hii si mimi, hii ni wewe utatatua. You know what? Hezekiah didn't have to go to. God got that camp. Hakuenda. Watu walikufa. Asubuhi wakiamka walikuta watu wamekufa. There are battles that you don't need to fight. Because haya mara matikorwa. Nĩ kũnengera Ngai. There are battles that you don't have to fight. You just let the King of Kings take over. There are things in life, that situation that you think has refused to go away. Oh, go kneel before the King of Kings and tell him, if you don't help me, I cannot help myself. Ama nimekuwa nikikimbishana na kazi, nimekuwa nikikimbishana na pesa, nimekuwa nikikimbishana na mali yangu, nimesahau kukutafuta, nimesahau kukuinamilia. Lakini sasa mahali nimefika, take over. Take over. I don't need anything. All I need is you.
Amen.
All I need is you. Go before the King of Kings and surrender.
Yes.
Surrender. Surrender. Surrender your title. Surrender your kingship. Surrender whatever God has given you. That was what was happening to David. David wakati ambapo alikuwa anaenda vita, wakati mwingi hakuwa anaenda bila kuuliza Mungu. Hata akisikia wamejipanga, hakuwa anakimbia. Hakuwa anakimbia. Daudi alikuwa anaenda kwanza anaomba. The Bible says he inquired from God. That is when you go to seek God, to go ask him what you should do. Kwa sababu unaweza enda kupigana vita na vile ambavyo utaenda kushindwa. Wakati mwingine alikuwa anaambiwa pita nyuma yao, wakati mwingine anaambiwa tuma watu, tuma hii namba, because he refused to go alone. Hakuwa anapigana vita peke yake. Alikuwa anaweka crown chini, anajua there is a very very complicated here. Even this hata kama inaonekana nimeitengeneza, hata kama wamejitengeneza kwa vita, hata kama wamepigana vita vingi, I need God. The Alpha and the Omega, the beginning and the end, the jealousy of God. Leah, Lea, hata kama aliolewa na Yakobo, he didn't have a place in his heart. Tunajua roho ya Yakobo ilikuwa inampenda nani? Rachel. Kwa hivyo Lea hakuwa na nafasi. But even in the midst of being alone, because she was alone, that did not matter before God. Atĩ atĩrĩrĩ, rũciaro rũrĩa rũnene rwa Isiraeli rĩ, rwaciarirwo nĩ Lea. Ah, that is the jealousy of God. Wakati mwingine, you might look and see that you are alone, but even in the midst of being alone, the King of Kings, when he comes in, it does not matter. Everything else stands, and the King of Kings jealously takes over your life. Alizaa 10. Hey. Rachel mwenye alikuwa anapendwa akazaa wawili. Mungu akafunga tumbo yake. Because the jealousy of God had to fight for Leah. He had to fight for Leah. Akampea jina. Hata kama akionekana maumbile yake hayakuwa mazuri, lakini wale watoto wengi wa Yakobo walizaliwa na Lea. That is the King of Kings. That is the King of Kings. Jehoshaphat didn't have to fight. Athiĩ kũrĩrĩra Ngai. Akaambiwa, unajua nini? Hii vita hutapigana. Hii vita hutapigana. Tengeneza waimbaji, waende mbele, watoe sifa na utukufu kwangu. Wakati wanatoa sifa na utukufu, Mungu anapigana vita. That is the jealousy of God. That is the jealousy of Jesus ascended into heaven, what happened? They became a sign and a wonder. I said they became a sign and a wonder. Mahali wanapita hivi mbinguni inaponya watu. Wanaambia kiwete amka. Kile ambacho niko nacho nakupa katika jina la Yesu amka. That is how God makes men. He took them from being the fishers of fish to fishers of men. God makes men. He creates. Tumesema in the beginning, God creates. He makes. The word nĩgũthondeka athondekaga. Joseph was an economist, but he didn't know. Lakini wakati ulikuja the economist in him was seen. He was backed up by the Holy Spirit of God. He was not alone. Kama angeenda peke yake angeshindwa. Na wakati vile mbele ya mũthamaki ihinda rĩake.
God. Let the jealousy of God fight for you where you cannot fight for yourself. Let God speak for you. Kuri na makinya. Your name can be mentioned there. Bila wewe kufika huko. Wewe ukifika kama jina lako limefika. Wanasema hatutakaa chini. Kama ni Daudi hatutakaa chini. Kama hajafika hapa hatutakaa chini. Wanaangalia Eliabu, wanasema huyu ametosha. Anaambiwa ondoa, si yeye. Wanaangalia Caleb, wanasema huyu ametosha. Mungu anasema si yeye. Wanaangalia Shama, wanasema ametosha. Mungu anasema si yeye. Wanapita wote wanaisha. But God ni kuna ambaye nimejiwekea. Nginya akili. Niĩ Ngai.